الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال.
قال المؤلف حفظه الله: علامات أهل البدع. Hizi ni alama za watu wa bid'a. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وإذا رأيت الرجل يحب أبا هريرة ويدعو له ويترحم عليه فارج خيره واعلم أنه بريء من البدع. Ukimwona mtu anampenda Abu Huraira na anamwombea rehma kwa Allah, mtarajie kheri zake mtu huyo. Wa'lam annahu bari'un min albid'a, najua kwamba mtu huyo yuko mbali na uzushi. Wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Aba Huraira wa yad'u lahu wa yatarahamu alayhi farju khairahu wa'lam annahu bari'un min albid'a. Sasa huu ni Abu Huraira na masahaba wenzake wote wapokezi wa hadithi. Ukimwona mtu anampenda Abu Huraira na anamwombea na kumwombea rehma, mtarajie kheri zake mtu huyo, najua kwamba huyo bari'un min albid'a, yuko mbali na ni mwenye kuepukana na uzushi. Mashia ndio wanaowakashifu, wanamkashifu Abu Huraira, wanaokashifu masahaba wote, hususan maruwati wa hadithi, wapokezi wa hadithi wa Mtume. Mashia wote wanawakashifu na kuwakataa wapokezi hawa. Hawakubali mashia, hawakubali hadithi zilizo katika Sahihain Bukhari na Muslim, hawazikubali. Wao wanakubali hadithi zilizopokewa na Ahlul Bait peke yake. Hadithi zilizopokewa na Ahlul Bait wao ndo wanazikubali, lakini hizi zote za kina Abu Huraira, za kina Jabir, za kina nani hawazitaki, jinsi wanavyoonyesha ukafiri wao hawa mashia. Wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Umar ibn Abd al-Aziz wa yadhkuru mahasinahu wa yanshuruha fa'lam anna wara'a dhalika khaira insha Allah. Ukimwona mtu anampenda Umar ibn Abd al-Aziz, wayadhkuru mahasinahu, anataja mazuri yake, wayanshuruha, na kuyaeneza mambo yake mazuri, fa'lam anna waraa dhalika khaira, jua kwamba nyuma ya hilo kuna kheri insha Allah. Mmoja katika makhalifa Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa, kama wanasema khalifa watano, wengine wanamtaja hivyo. Kwa ni mmoja katika makhalifa wa Uislamu Umar ibn Abdul Aziz, tunatakiwa tumpende. Wa idha ra'aita ar-rajula ya'tamidu min ahli al-Basra ala Ayyub as-Sakhtiyani wa ibn Aun wa Yunus wat-Taymi wa yuhibbuhum wa yukthiru dhikrahum wal-iqtidaa bihim farju khairahu. Ukimwona mtu anawategemea watu wa Basra, wa idha ra'aita ar-rajula ya'tamidu min ahli al-Basra ala Ayyub as-Sakhtiyani, ukimwona mtu anawategemea watu wa Basra, anamtegemea Ayubu Sikhtiyani wa Ibn Aun na Yunus na Taimi, na anawapenda, wayukthiru dhikrahum, na anakithirisha kuwataja kwa uzuri, waliqtidaa bihim, na kuwafuata, farju khairahu, huyo pia mtarajie kheri zake. Thumma min ba'di haulai Hammad ibn Salama wa Muadh ibn Muadh wa Wahb ibn Jarir, fa inna haulai mihnatu ahli albid'a, hawa ni mtihani kwa ahlul bid'a, kwa sababu wana maneno mengi dhidi ya watu wa bid'a. Kwa hawawapendi maulama hawa watu wa bid'a, kwa sababu wana maneno mengi ya kuwakashifu watu wa bid'a, ndio maana hawawapendi hawa maulama hawa Ayubu Sikhtiyani wa Ibn Auni wa Yunus wa Taimi. Wa yuhibbuhum, anayewapenda hawa na kuwataja kwa uzuri na kuwafuata, farju khairahu, mtarajie kheri zake. Wa idha ra'aita ar-rajula min ahli al-Kufa Ya'tamidu ala Talha ibn Musarrif wa ibn Abjar wa ibn Hayyan at-Taymi wa Malik ibn Mighwal wa Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri wa Zaida farjuhu. Ukimwona mtu katika watu wa Kufa anamtegemea huu Talha ibn Musarrif na ibn Abjar na ibn Hayyan at-Taymi na Malik ibn Mighwal na Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri na Zaida, huyo pia mtarajie kheri. Wa man ba'dahum, na walio baada yao, Abdullah ibn Idris wa Muhammad ibn Ubaid wa ibn Abi Utba wal Muharibi farjuhu, huyo pia mtarajie kheri anayewapenda hawa. Wote hawa ni maulama wa kisalaf ambao wana kauli nyingi dhidi ya watu wa bid'a. Al-Imam Sufyan ath-Thawri ndio anasema al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblis anapenda sana uzushi kuliko maasiya. Al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Qala fal-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Kwa anayempenda huyu mtarajie kheri kwamba ni katika watu wa sunna. Wafikiri watu wa bid'a wampenda huyu kwa maneno yake hayo? Hawampendi. Lakini anasema wazi, Ibilisi anapenda sana bid'a kuliko maasi. Watu wa maasi tayari watu wa maasi ameshawateka Ibilisi, hana shida nao. Hawa watu wa bid'a hawa sasa ndo wanapenda sana watu wafanye bid'a ili awatoe katika ibada, awatoe hatimaye katika dini. Maana watu wa bid'a hatimaye mwisho wanakwenda kwenye ushia. Mtu anakuwa sufi mubtadi, anafanya bid'a zake, hatimaye anakwenda kwenye ushia. Haya ndio hayo anaotaka Ibilisi. Albid'atu ahabbu ila iblisa min almaasi. Wakiambiwa hivyo, wao mwatutukana, mwatutukana, si kutukanwa. Wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Aba Hanifa wa ra'yahu wan nadhara fihi fala tatma'innu ilayhi wa ila man yadhhabu madhhabahu mimman yaghlu fi amrihi wa yattakhidhuhu imaman. Ukimwona mtu anampenda Abu Hanifa Nu'man na anapenda rai zake, wanadhara fihi, na maoni yake katika dini, fala tatma'innu ilayhi, hatulizani kwake, hatulizani kwa Abi Hanifa, wala ila man yadhhabu madhhabahu, wala kwa yule anayefuata madhehebu yake, mimman yaghlu fi amrihi, katika wale wanaopetuka mpaka katika jambo lake, wayattakhidhuhu imaman, na anamfanya Abu Hanifa ni imamu. Ukimwona mtu yuhibbu Aba Hanifa wa ra'yahu wan-nadhara fihi fala tatma'innu ilayhi wa ila man yadhhabu madhhabahu mimman yaghlu fi amrihi wa yattakhidhuhu imaman. Ukimwona mtu kwamba hafuati maoni ya Abu Hanifa wala wale wanaopetuka mpaka wenye ghuluu, wale wenye ghuluu katika kufuata madhehebu ya Abu Hanifa na kufanya taasub na Abu Hanifa na wanamfanya ni imamu kiongozi, kwa hiyo hizo rai zake zinazokhalifu nususi, huyo pia usimtarajie kheri. Abu Hanifa Nu'man ni katika maimamu wanne, bali ndio mkubwa wao. Abu Hanifa Nu'man ana rai zake, ana jitihadi zake, lakini pia ana uzuri wake, ni mujtahid. Akikosea ana thawabu za kukosea kwake, lakini hawa wafuasi wake wenye taasub hawa, kwamba hata akikosea wanamfuata hivyo hivyo, akikosea na makosa yake pia wanamfuata. Sio hivyo, sio hivyo. Akiwa atakosea basi makosa yake yanawachwa, wanafuatwa yule aliye sawa. Na hivi ni maimamu wote, si yeye peke yake, hata Imamu Shafi'i, hata Imamu Ahmad, hata Imamu Malik, wakikosea hawafuatwi katika makosa, wanafuata ule usawa wao ulio na dalili. Lakini hawa mutaasibin wa Abi Hanifa, hawa ndio wanaomkosea Abu Hanifa kwa kufanya taasub, hata akikosea wanaye tu na kufuata makosa yake. Hivi sivyo wanavyofanya. Lakini Abu Hanifa ni katika maimamu wanne, bali ndiye mkubwa wao Abu Hanifa, aliyezaliwa aliyefariki mwaka 150 min al-Hijra, mwaka aliozaliwa Imam Shafi ndio yeye amefariki al-Imam Abu Hanifa.
Kwa hakuna shaka kwamba katika maimamu wa sunna, lakini akikosea kama wenzake wakikosea, halafuati kosa lake, linafuata ule usawa wake ambao unawafiki nusus. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Raf'i al-Malam safha 8 wa huwa fi al-Fatawa mujallad al-20 صفحة 31 بعد 200: فيجب على المسلمين بعد موالاة الله تعالى ورسوله موالاة المؤمنين كما نطق به Quran خصوصا العلماء. Ni lazima kwa Waislamu baada ya kumpenda Allah na mtume wake, baada ya kumpenda Allah azza wa jalla kisha mtume wake, ni lazima kwa Waislamu wawapende waumini wenzao kama ilivyotamka hivyo Qur'ani, hasa hasa maulama, hususan ulama alladhina hum warathatul anbiya, hasa hasa maulama ambao ni mawarithi wa mitume, tunawajibika kuwapenda. Alladhina ja'alahumullahu bimanzilati nujum, maulama ambao Allah amewajalia katika daraja za nyota. Yuhtada bihim fi dhulumati albarri walbahri, hufuatwa mwongozo wao katika giza la bara na giza la baharini. Maulama ndio waliofahamu wakafasiri Qur'ani na hadithi za Mtume sallam kufuatia ufahamu wa salafu saleh, wakatufundisha sisi. Kwa hatuna budi kuwapenda maulama hawa ambao wamesifiwa na Mtume sallam, innamal ulamau warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume, wanafanya kazi za mitume. Kazi kubwa wanazofanya maulama za kutunga vitabu. Mtu anakaa usiku kucha anatafuta hadithi moja, mwana wa chuoni. Mtu anaangukiwa na vitabu, mtu anapata maradhi kwa kutafuta ilmu. Maulama ndivyo walivyokuwa. Ukisoma historia za maulama ni hivyo, wengine wamekufa kwa njaa, wengine wanakula tende mpaka anapata maradhi ya bawasiri kwa sababu anakula tende, hana nafasi ya kwenda kutafuta sima wala kutafuta wali. Maulama, halafu watu wanawachukia maulama hawa. Kuna watu wengine hawana akili, hawana akili. Mtu anajitokeza katika mitandao iti anamkosoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hana akili, yeye hajafanya lolote katika dini, hajafanya lolote, anajitolea katika mtandao, anajitoa mwanga eti Sheikhul Islam Taymiyyah ni muovu, Sheikhul Islam ni mpotevu, anapoteza watu. We umetunga kitabu gani Sheikh? Ni kitabu gani ulichokiandika? Sheikhul Islam ameandika mavitabu, mavolume ya vitabu. We umeandika nini Sheikh unaomkosoa na kumkasifu Sheikhul Islam? Watu hawana aibu, ni watu wasiothamini hadithi za Mtume sallam, wasiothamini aya za Qur'an. Aya za Qur'ani pia zinahimiza kuwaheshimu maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hadithi ndio hizi zinahimiza maulama ni mawarithi wa mitume. Bado kuna watu wanawaponda na kuwakashifu maulama. Hawa kweli ni watu hao wana akili kweli hao? Usufi mbaya sana, usufia ni mbaya sana, ndio unaoleta hivyo chuki kwa maulama. Hey, manake maulama wamepinga bid'a, sasa ndio maana wanawakashifu na kuwabughudhi na kuwachukia. Sababu ni hiyo tu, hakuna sababu nyingine. Waqad ajma'a almuslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim idh kullu ummatin qabla mab'athi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa'ulama'uha shiraruha illa almuslimin fa inna ulama'ahum khiyaruhum. Waislamu wamewafikiana hidaya ya maulamaa na ujuzi wao, sababu kila umma kabla ya kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulama wao ndio waovu wao. Kila umma kabla ya kuja mtume sallam, maulama wao ndio waovu wao, illa almuslimin fa inna ulamaahum khiyaruhum, isipokuwa Waislamu maulama wao ndio watu bora kuliko watu wengine. Allah amewasifu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, katika sifa moja katika sifa ambazo Allah anawasifu maulama, hakuna vingine wanaomuogopa Allah, uhalisia wa kumwogopa ni maulama.
Allah akiwasifu maulama. Idhan kullu ummatin qabla mab'athi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faulamauha shiraruha illa almuslimin fa inna ulamaahum khiyaruhum, maulamaa waislamu ndio watu bora kuliko wengine. Fa innahum khulafa'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam fi ummatihi, maulamaa ni makhalifa wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika ummati wake. Walmuhyuna lima mata min sunnatihi, maulamaa ndio wanahuisha zile sunna za mtume zilizokufa, wao wanazihuisha. Walmuhyun lima mata min sunnatihi, maulamaa hao ndio wenye kuhuisha zile zilizokufa katika sunna za mtume sallam. Bihim qama alkitabu wa bihi qamu, kupitia kwa maulamaa ndipo kitabu kimesimama, na kupitia kwa maulamaa ndio watu wamesimama. Wa bihim nataqa alkitabu wa bihi nataqu, na kwa sababu yao ndipo kitabu kimezungumza kikawasema maulamaa na kuwasifu maulamaa. Wa bihi nataqu, kwa lazima kuwapenda, ni lazima, si jambo la khiari, bali ni lazima kuwapenda maulamaa waliosifiwa na Allah, maulamaa wakasifiwa na Mtume saa sallam. Sisi tuangojea nini? Sisi jaza yetu ni kuwakashifu. Baada ya kusifiwa na Allah na mtume wake, sisi tuenda kinyume na Allah na mtume wake, tuwakashifu, tuwatukana maulamaa. Sivyo? Kuwatukashifu maulamaa, kuwaponda maulamaa ni kwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Man hum? Al-ulama. Mtu anakaa katika mitandao na jikofia lake, eti huyu Sheikh al-Islam huyo, huyu Sheikh Albani huyo, hana lolote. Hey, subhanallah. Msione kwamba ni sisi tunaotukana peke yetu wanafunzi, sisi maulamaa wakubwa watukana katika mitandao. Au ulisikia wapi? Maulamaa hao waliosifiwa na Qur'an, sisi maulamaa hao waliosifiwa na Qur'ani na Sunna watukana katika mitandao. Kwa sisi msione ajabu tukatukana, tutatukanwa sana sisi, wala hatujali, hatujali. Ni masufi, masufi ndio wanaotukana, watu wa bid'a ndio wanaotukana, na ndio wanaotukana maulama, wala hatujali eh? La, la, hatujali, watukane mchana usiku watalala eh. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وسمعت أبي يقول: وعلامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. Alama za watu wa bid'a ni kuwakashifu watu wa hadithi, hiyo ndio alama yao. Kwa kama si kuwakashifu wasingekuwa na alama, wasingekuwa na watu wa bid'a basi. Umeelewa? Kama watu wa bid'a hawakashifu maulama, itakuwa si watu wa bid'a na watu wa sunna. Kwa alama yao kubwa ni kuwakashifu maulama hawa watu wa bid'a. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد الرابع صفحة 96 إلى 97: فتأمل هذه الحكومة العادلة ليتبين لك أن الذين يعيبون أهل الحديث ويعدلون عن مذهبهم جهلة زنادقة منافقون بلا ريب. شيخ الإسلام رحمه الله asema fikiria serikali hii adilifu ili ikubainikie kwamba wale wanaowatia aibu watu wa hadithi na wanakataa na kuacha madhehebu yao ni watu wajinga, watu mazanadika, wanafiki bila shaka, bila shaka. ولهذا لما بلغ الإمام أحمد عن ابن أبي قتيلة أنه ذكر عنده أهل الحديث بمكة، ilipomfikia Imamu Ahmad kutokana na huyu Ibn Abi Qatila kwamba anatajwa, dhukira indahu, ametajwa kwake, wametajwa kwake watu wa hadithi kule Makka. Faqala qaumu su, akisema watu wa hadithi ni watu waovu.
Huyu asema watu wa hadithi ni watu waovu. Faqama al-Imamu Ahmadu wa huwa yanfudhu thawbahu wa yaqulu zindiqun zindiqun zindiq wa dakhala baitahu. Imamu Ahmad akajibu, akakuta nguo zake na kusema huyu ni mnafiki, ni mnafiki, ni mnafiki. Huyo Imamu Ahmad akaingia katika nyumba yake. Fa innahu arafa maghzahu, kwani alijua makusudio yake huyu. Ahlul hadithi ndio hao maulama wa hadithi. Wewe utawaponda vipi watu wa hadithi? Ahlul hadithi humu ahlun nabii wa il lam yashab nafsahu anfasahu sahibu. Mmoja katika maulama anasema qala wa aibu almunafiqina lilulamai bima jaa bihi ar-rasul qadim, aibu za wanafiki kuwatia aibu maulama, wanafiki kuwatia aibu maulama, bima jaa bihi ar-rasul qadimun, kwa aliyoyaleta Mtume sallam ni jambo la zamani, min zamani almunafiqin, ni tangu zama za wanafiki, alladhina kanu ala ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa katika zama za Mtume sallam wanafiki. Kwa hiyo hawa masufi wanaotukana maulama ni kwamba wanawawafiki na kuwafuata wanafiki waliokuwa wakiwatukana masahaba. Wa amma ahlul ilmi fakanu yaqulun humul abdal liannahum abdalul anbiya, ama watu wa ilmi wakiwa walikuwa wanawasema ni abdal, ni watu wa badali, badala ya mitume ni wao. Waqaimuna maqamahum haqiqa, na ni wenye kukaa mahali pao kwa uhakika. Laysu min almu'damina alladhina la yu'rafu lahum haqiqa, si katika watu ambao hawajulikani, ambao haujulikani uhakika wao. Kullu minhum yaqumu maqama al-anbiya'i fil qadri alladhi naba anhum fihi, kila mmoja katika maulamaa anakaa mahali pa mitume katika kile kiasi ambacho amemkalia naibu. Hadha fil ilmi wal maqal, hii ni katika ilmu na katika maneno yao. Wa hadha fil ibada wal hal, hii ni katika masala ya ibada na hali zenyewe. Wa hadha fil amrayn jami'an, na mwingine katika mambo mawili yote. Wakanu yaqulun, na walikuwa wakisema humu taifatu almansura ila qiyami saa adh-dhahiruna ala alhaqi, wao ndio kikundi chenye kunusuriwa mpaka kitakaposimama kiyama. Adh-dhahiruna ala alhaqi, wenye kudhihiri juu ya haki. Lianna alhuda wa dina alhaqi alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu ma'ahum, sababu ule mwongozo na dini ya haki ambayo Allah alimtumiliza mtume wake, wao wako pamoja nao. Wa huwa alladhi wa'ada Allahu bidhuhurihi ala ad-din kullihi, wa huwa alladhi wa'ada Allahu bidhuhurihi ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida, na yeye ndiye ambaye Allah ameahidi kudhihiri kwake kuliko dini zote. Wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa ni shahidi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Idhan sami'tu abi yaqulu wa alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar wa alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla sunna hashawiyya, alama za mazandiki wanafiki. Alama za wanafiki ni kuwaita ahlusunna hashawia, watu wasio na maana. Wanaita ahlusunna kwamba ni hashawia, watu wasio na maana, watu wasio na faida yoyote duniani. Yuriduna ibtala al-athar, wanafanya hivyo kwa kukusudia kubatilisha athari hizi za hadithi, kubatilisha athari za masahaba. Wanakusudia hivyo watu wasiwasikilize, watu wasisikilize ahlusunna, wasisikilize hadithi, wala wasisikilize maneno ya masahaba na tabi'in. Wanakusudia kubatilisha athari za dini. Kwa hao ni wanafiki. Wa alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla sunnati hashawiyya Yuriduna ibtala al-athar, wanakusudia kubatilisha athar. Wa alamatu al-jahmiya tasmiyatuhum ahla sunna mushabbiha, alama za jahmiya nao ni kuwaita ahlu sunna mushabbiha, yani wanamfanisha Allah na viumbe vyake, wanamfananisha Allah na viumbe vyake. Hawa ni jahmiya wanaokataa sifa zote za Allah. Jahmiya wao sifa zote za Allah hawazikubali. Kwa tunasema Allah ana uso, wanasema ahlus sunna ni mushabbiha, sababu wanamfananisha Allah na nyuso za wanadamu. La, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Aina tashbih? Hakuna tashbih. Kwa ahlus sunna hawana tashbih kabisa, hawafananishi sifa za Allah na viumbe vyake, hawazifananishi kabisa. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatukufanana hapa, sisi tumefanana hapa? Hatujafanana, tutafanana na Allah. Wa alamatu alqadariya tasmiyatuhum ahla al-athar mujbira au mujabbira. Alama ya qadaria nao wanaoita ahlul athar, watu wa hadithi wanaita mujabbira. Qadaria ni wale ambao wanakanusha qadar, wanakataa qadar, hakuna makadirio ya Allah. Hawa wanakanusha qadar pamoja na dalili nyingi katika Qur'an na Sunna, pia wanakanusha hivyo hivyo qadar. Wa alamatu almurji'a tasmiyatuhum ala sunna mukhalifa wa nuqsaniya. Murji'a nao alama zao ni kuwaita ahlus sunna kwamba ni mukhalifa, yani wanakhalif nusus, wanakhalif na nuksania, wanapunguza nususi za Qur'ani. Yote ni madai tu, yote ni madai tu. Wa alamatu rafidha tasmiyatuhum ahla sunna nasiba, nawasib. Nawasib ni wale wanaowafanyia uadui ahlul bait. Nawasib ni wale ambao wanawachukia ahlul bait. Sasa rafidha hawa mashia wanadai kwamba ahlus sunna wanawachukia nao masahaba au wanawachukia ahlul bait. Kwa dalili gani? Kwa dalili gani kwamba ahlus sunna wanawachukia ahlul bait? Warongo tu. Qala الشيخ wala yalhaqu ahla sunna illa ismun wahid, haliwafikia ahlus sunna isipokuwa jina moja tu, ahlus sunnati wal jamaa. Si hashawiya wala si mujabbira wala si mukhalifa wala nawasib wala yoyote. Wala yalhaqu ahla sunna illa ismun wahidun, haliwafikia ahlus sunna isipokuwa jina moja tu. Wayastahilu an tajma'ahum hadhihi alasma, ni muhali kuwakusanya ahlus sunna majina haya wanaowapakazia hawa watu wa bid'a. Wayastahilu an tajma'ahum hadhihi alasma, ni muhali kuwakusanya ahlus sunna majina haya wanaowaita hawa watu wa bid'a. Kwa watu wa bid'a wanaoita majina mengi watu wa sunna, na wala hii ndiyo kawaida, hii ndiyo kawaida ya watu wa bid'a. Kashfa kwa maulama, kashfa kwa ahlus sunna, ndiyo kawaida yao watu wa bid'a. Watu wasione jambo la ajabu, wasione ajabu salafiyun kuitwa salafia jadida, sione ajabu. Ndio watu wa bid'a walivyo, ndio alama yao, ndio alama yao. Hawezi kuita salafiyun, wangeita salafiyun wangekuwa watu wa sunna basi, lakini lazima waite jadida kwa sababu ni watu wa bid'a. Wanafuata hawa wa munafiqun walivyokuwa wakiita ahlus sunna hashawiya. Kwa hizi ni baadhi ya alama za watu wa bid'a. Thumma qala Sheikh al-Muallif hafidhahullah, an-nifaqu wa anwa'uhu, unafiki na sampuli zake. An-nifaqu wa anwa'uhu, unafiki na sampuli zake. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والنفاق هو الكفر، unafiki ni ukafiri. An-nifaqu huwa al-kufru, unafiki ni ukafiri. An yukfara billah wa yu'bada ghayruhu, ni kukufuriwa Allah na kuabudiwa mwingine. Wa yudhhara al-islamu fil ananiya, na kudhihirisha Uislamu kwa uwazi. Huo ndio unafiki. Huwa al-kufru an yukfara billah wa yu'bada ghayruhu wa yudhhara al-islamu fil alaniya, Kudhihirisha Uislamu kwa uwazi, kumbe mtu ni kafiri katika moyo wake. Mithla almunafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wa wanafiki waliokuwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakidhihirisha Uislamu wakificha ukafiri wao katika nyoyo zao. Hawa ndio wanafiki. Qala wa hadhihi alahadithu allati jaat, na hadithi zilizokuja, thalathu man kunna fihi fahuwa munafiq, mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo ni mnafiki. الحديث رواه أحمد في المسند المجلد الثاني صفحة 36 بعد 500 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، ورواه البخاري ومسلم بلفظ آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Alama za mnafiki ni tatu: akizungumza husema urongo, akiahidi hatimizi ahadi yake, wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana amana hiyo. Qala thalathu man kunna fihi fahuwa munafiq. Hadha ala taghlib, hii ni kwa taghlib, kufanya tashdid. Naruiha kama jaat wala nufassiruha, tunapokea hadithi hizi kama zilivyokuja, wala hatuzifanyii tafsiri nyingine, tunazifasiri hivi hivi. Naruiha kama jaat wala nufassiruha, tunazipokea kama zilivyokuja hadithi hizi, hatuzifasiri vingine. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 50 بعد 300 إلى 51 بعد 300: من أتى بالإيمان الواجب استحق الثواب، anaeleta imani iliyo wajib hustahiki thawabu. Wa man kana fihi shu'batu nifaqin, na ambaye ndani yake kuna sehemu ya unafiki, wa ata bilkabair, akafanya madhambi makubwa, fadhaka min ahli alwaid, huo ni katika watu wa makamio, huwa ana makamio hayo ya unafiki. Wa man kana fihi shu'batu nifaq, na ambaye ana sehemu ya unafiki, wa ata bilkabair, akafanya madhambi makubwa, fadhaka min ahli alwaid, huo ni katika watu waliokamiwa na adhabu na unafiki. Wa imanuhu yanfauhu Allahu bihi, na imani yake Allah atamnufaisha kwa imani yake hiyo alionayo. Wa yukhrijuhu bihi minan nar, Allah atamtoa motoni kwa imani yake hiyo alionayo. Anakusudia Sheikh al-Islam kwa maneno haya kwamba Muislamu mumin akisema urongo si moja kwa moja aitwa mnafiki, ana alama ya unafiki. Lakini huwezi ukamtoa katika Uislamu kwa sababu amesema urongo tu. Mumin wamjua huyu Muislamu, wasali naye, wafunga naye Ramadhani, afanya mambo yote, akasema urongo, utasema yule ni mnafiki? La, ana alama za unafiki. Wajuaje alitubia urongo wake? Akitubia asamehewe urongo, asamehewa. Kwa hiyo huwezi ukamwita mtu Muislamu mwenzako mnafiki yule, ni kumtoa katika Uislamu, umemtoa kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo huyu yamfauhu Allahu bihi wa yukhrijuhu bihi minan nar, Allah atamtoa motoni kwa imani hiyo alionayo, walau annahu mithqalu habati khardal, japokuwa imani yake ni wizani wa tembe ya khardal, kitu kidogo, ana imani katika moyo wake, huyo atatolewa katika moto aingizwe peponi. Lakin la yastahiqu bihi alisma almutlaqa almuallaqa bihi wa'du aljannati bila adhab, lakini huyu hastahiki jina lililoachiliwa ambalo hufungamanishwa na jina hilo ahadi ya pepo bila ya adhabu. Hataambiwa huyu ni mu'min kamilul iman kwa urongo wake, hataitwa ni mu'min kamilul iman, umeelewa? Hataitwa hivyo. Walakin la yastahiqu bihi alisma almutlaq almuallaq bihi wa'du aljanna, ambayo hufungamanishwa jina hilo ahadi ya pepo bila adhabu.
Tamamu hadha anna an-nasa qad yakunu fihim man ma'ahu shu'batun min shu'abil iman wa shu'batun min shu'abil kufri au an-nifaq wa yusamma muslima. Ukamilifu wa hili ni kwamba watu huenda ikapatikana kwa watu hao mtu ambaye ana sehemu katika sehemu za iman na pia ana sehemu katika sehemu ya ukafiri au unafiki. Wa yusamma muslima, anaitwa ni Muislamu. Sehemu ya ukafiri ni vipi? Ana vitendo vya ukafiri anavyovifanya, ana vitendo vya unafiki anavyovifanya, kama huwa urongo, lakini wa yusamma muslima, anaitwa Muislamu, kama nassa alayhi Ahmad, kama alivyolitaja hivyo alimamu Ahmad. Wa tamamu hadha, ukamilifu wa hili, anna linsana qad yakunu fihi shu'batun min shu'abi al-iman wa shu'batun min shu'abi an-nifaq wa qad yakunu muslima wa fihi kufrun duna al-kufri alladhi yanqulu 'an al-islam bil-kulliyya. Mtu anaweza akawa na sehemu katika sehemu za imani na pia ana sehemu katika sehemu za unafiki, na huwa ni Muislamu, lakini ndani yake kuna ukafiri duna kufri, kufrun duna kufri, ukafiri chini ya ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Ana ukafiri duna kufri, huu ni ukafiri ya mdogo ambao haumtoi mtu katika Uislamu, kama huo ukafiri wa vitendo. Ukafiri wa vitendo, kupigana na Muislamu mwenzako ni ukafiri, si ndio? Alivyosema Mtume, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sasa ni ukafiri unaomtoa katika Uislamu? La, ni kufrun duna kufrin. Qala sahaba, kama qala sahaba Ibn Abbas wa ghayruhu, kufrun duna kufrin, ni ukafiri chini ya ukafiri, yake si ukafiri mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Wa hadha qawlu ammati salaf, hii ndiyo kauli ya salafu wote. Wa huwa alladhi nassa alayhi Ahmad wa ghayruhu mimman qala fi sariqi washaribi wa nahwihim mimman qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innahu laysa bimu'min. Sema hivi ndivyo alivyotaja Imamu Ahmad na wengine katika waliosema kwa huyu mwizi na mnywaji tembo na mfano wao, katika ambao Mtume anasema laysa bimu'min, laysa bimu'min, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, innahu yuqalu lahum muslimuna la mu'minun. Hawajatoka katika Uislamu hawa, bado ni Waislamu. Wastadallu bilqur'ani was-sunna ala nafyi ismi al-iman ma ithbati ismi al-islam. Maulama hawa wanatilia dalili katika Qur'ani na Sunna kukanusha jina la iman. La yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume anakanusha jina la iman, haibi mwizi anapoiba na hali yeye ni muumini, si muumini hapo. Sasa wanasema wamechukua dalili kwa Qur'an na Sunna kukanushwa jina la iman kwa huyu mwizi na mzinifu, maa ithbati ismi lislam, pamoja na uthibitisho wa jina la Uislamu bado yupo ni Muislamu, sababu mtu hatoki katika Uislamu kwa maasi haya ambayo duna shirki. Qala wa bi anna ar-rajula qad yakunu musliman wa ma'ahu kufrun la yanqulu anil milla. Na pia mtu anaweza kuwa ni Muislamu na ana ukafiri ambao haumtoi katika dini, bal kufrun duna kufrin, ni ukafiri ambao chini ya ukafiri, kama qala Ibn Abbas wa ashabuhu fi qawlihi wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo katika masahaba kwa aya hii wanasema kufrun duna kufrin, wasio hukumu kwa vile alivyoteremsha Allah, hao ni wenye kukufuru, ni makafiri. Sasa ukafiri gani? Ni kufrun duna kufrin. Qalu kufrun la yanqulu anil milla wa kufrun duna kufrin wa fisqun duna fisqin wa dhulmun duna dhulmin. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Yote haya ni fisqun duna fisqin wa dhulmun duna dhulmin wa kufrun duna kufrin.
Hakimu Muislamu akihukumu kwa isiyokuwa Qur'ani na Sunna, kahukumu kwa kanuni za kidunia, hakufurishi moja kwa moja. Kwa nini kafanya vile? Kwa sababu ya kupata kuzuia ile kazi yake tu asije akafukuzwa. Sasa hiyo si nia mbaya, hivyo ni madhambi makubwa, anapata madhambi, atakiwa atubie, lakini nia hiyo sio ya kumkufurisha. Akisema kwamba hukumu ya Allah haifai, hapo huyo ni kafiri. Hukumu ya Allah haifai, kanuni za kidunia ndio zinafaa, huyo sasa moja kwa moja ni kafiri. Lakini wengi nia zao ni kwa sababu ya kula matumbo yao, wasije wakakosa kazi. Hawakufurishi kwa nia hizo mbaya. Hatusemi nia nzuri, ni nia mbaya, ni madhambi, lakini si nia za kuwakufurisha hizo hawa mahakimu. Ndio maana Ibn Abbas anasema kufrun duna kufrin, fiskun duna fiskin, wa dhulmun duna dhulmin. Qala wa hadha aidan mimma istashhada bihi al-Bukhari fi sahihi. Hivi pia ndivyo alivyotolea ushahidi al-Imam al-Bukhari fi sahihi. Fa inna kitab al-iman alladhi iftataha bihi as-sahiha qarrara madhhab ahli sunnati wal jamaa. Al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Iman ambacho ndicho alipofungulia kitabu chake as-sahih, amethibitisha madhehebu ya ahli sunna wal jamaa, wa dhammanahu ar-radd ala al-murji'a, akakusanya kwamba ndiyo raddi ya murji'a. Fa innahu kana min alqa'imina binasri sunnati wal jamaa. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni katika wenye kusimamia kunusuru sunna, ahlus sunna wal jamaa, madhhabu sahaba watabiina lahum biihsan, ambao ni madhehebu ya masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Waqad ittafaqa al-ulamau ala anna isma al-muslimina fi adh-dhahir yajri ala al-munafiqin li'annahum istaslamu dhahiran. Pia wamewafikiana maulama kwamba jina la muslimin kwa dhahir pia linapita kwa wanafiki. Jina la muslimin fi dhahir yajri ala almunafiqin pia linapita kwa wanafiki, liannahum istaslamu dhahira, sababu wao walijisalimisha kwa dhahir. Kwa dhahir wanafiki walikuwa kiswali, kwa dhahir walikuwa wakiswali na masahaba. Wa atau bima atau bihi min al-a'mali dhahira, wanafanya yale ambao wanafanya Waislamu katika ibada za dhahir, bisalati dhahira, sala za dhahir, wazakati dhahira, zaka za wazi wanatoa, walhaji dhahir, haji ya wazi wanafanya, waljihadi dhahir, na jihadi ya wazi. Kwa jina la Waislamu pia linawaingilia hawa wanafiki hao, kama kana Nabii sallam yujri alaihim ahkama alislami dhahir, kama alivyokuwa Mtume sallam akipitisha kwa wanafiki hukumu za Waislamu dhahir, alikuwa akizipitisha kwa wanafiki. Wattafaqu ala annahu man lam yakun ma'ahu shay'un min al-iman fahuwa kama qala ta'ala innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Wakawafikiana kwamba asiye na kitu chochote katika imani katika moyo wake, hao wanafiki kama hawana kitu chochote katika imani, basi fahuwa kama qala ta'ala innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki wa katika daraja ya chini zaidi motoni, wala hutawapata wenye kuwanusuru wanafiki hao. Tumefahamu? Kwa hiyo unafiki ni ukafiri. Unafiki ni ukafiri, ni kukufurishwa Allah na kuabudiwa asiyekuwa Allah na kudhihirishwa Uislamu. Uislamu unadhihirishwa tu, lakini kumbe mtu hamwabudu Allah, aabudu vitu vingine visivyokuwa Allah. Hawa ndio wanafiki. Nyoyoni mwao ni makafiri. Walikuwa hivyo wanafiki, kwamba nyoyo zao ni makafiri, sio Waislamu. Kwa wanaonesha tu Uislamu kwa watu, lakini sio Waislamu, nyoyoni ni makafiri. Kwa hiyo ndio maana Muislamu anayesali, anayefunga, huwezi ukamhukumu ukamuita mnafiki, sababu umemtoa katika Uislamu huyo, na wewe hujui moyoni mwake ni Muislamu au ni vipi. Huna haki ya kumuita Muislamu mwenzako mnafiki.
Man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anayemwambia mwenzake e kafir au e mnafiki, hilo linamrejelea mmoja wao. Kama si huyo alioambiwa ni si kafiri, basi ni huyo aliyesema ndiyo kafiri. Faqad baa bihi ahaduhuma. Kwa ni haramu muislamu kumuita kafiri, ni haramu muislamu kumuita mnafiki.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.